Mimi naitwa Jimmy Mkeni, ni mjumbe wa kamati ya uchaguzi ya Chama cha Wafanyakazi wa Malori Tanzania, CHAWAMATA kwa kifupi. Na kamati hii imeundwa na wajumbe wanne wakiongozwa na wanasheria wawili na wajumbe wengine wawili. Na kazi ya kamati hii ni kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi wa chama cha viongozi wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania, kuhakikisha kwamba unakwenda sawa. Na kamati hii imeteuliwa kwa mujibu wa katiba ya CHAWAMATA kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 na pamoja na kanuni za CHAWAMATA pia kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 A, B, C na D pamoja na kanuni ya chama ni kifungu cha kwanza hadi cha 21 ya kanuni za CHAWAMATA. Kazi yake kama nilivyoeleza ni kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi, na kama sikosei mchakato ulishatangazwa toka awali, lakini pia kamati iliona muda ni mfupi ikaongeza muda kama ifuatavyo, kwamba muda wa kuchukua fomu umeongezwa sasa toka kwenye awali uliotangulia kushatangazwa awali, na sasa tumeweka mwisho wa kuchukua na kurejesha fomu itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka 2024 saa 6 mchana, na siku ya tarehe 30 mwezi wa 9 kamati itatangaza wagombea na kuruhusu mapingamizi kwa wale ambao watakuwa wanaona kwamba kuna ambao wagombea wametangazwa hawa wana mapingamizi, basi tutakuwa tumeruhusu sasa walete mapingamizi yao. Na tarehe 1 na 2 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 kamati itapokea mapingamizi hayo ambayo sasa tumeshatangaza, itapokea mapingamizi hayo. Na ni imani ya kamati pia kwamba tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024 kamati itakaa kusikiliza mashauri na ya mapingamizi yaliyokuwa yamefikia mbele ya kamati. Ikumbukwe fomu hizi za uchaguzi zinatolewa na kamati, hazitolewi na viongozi waliokuwepo, zinatolewa na kamati ya uchaguzi kama ambavyo nimekueleza. Na wajumbe wa kamati hii nikiwataja kwa majina, wanaongozwa na mwenyekiti wa kamati ndugu mwanasheria anaitwa Wakili Octavian Jovini Kamugisha, yeye ndio mwenyekiti wa hii kamati. Lakini tuna mwanasheria mwingine anaitwa Alfred Louis, na wajumbe ni Catherine Simbila na mimi ninayezungumza hapa Jimmy Mkeni. Kwa hiyo baada ya mchakato huo sasa wa kuangalia mapingamizi ambayo tumesema kwamba tarehe 5 mwezi wa 10 tunategemea ndio siku ya kusikiliza hayo mapingamizi, na tarehe 11 mwezi wa 10 tutafanya usaili wa wagombea baada ya kuwa tumesikiliza mapingamizi. Kwa hiyo tutawafanyia usaili wagombea tarehe 11 mwezi wa 10. Na baada ya usaili huo ambao tunategemea tunaweza ukaisha au usiishe kwa wakati kutegemea na wagombea ambao watakuwa wamechukua fomu hizo za kugombea, ambapo sifa kama ambavyo zimetangazwa ndizo msingi wa kuwa mgombea halali unaoweza kuruhusiwa kugombea nyadhifa yoyote ndani ya chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania CHAWAMATA. Tarehe 12 mwezi wa 10 basi kamati inategemea ndio itaanza kuwaruhusu sasa wagombea ili waweze sasa kuanza mchakato wa kufanya kampeni hadi pale ambapo sasa kamati itakuwa imepanga tarehe ya uchaguzi, basi kampeni zitaonyesha kwamba ni muda gani zitakuwa zimekoma. Kwa hiyo ni rai yetu kama kamati tukiwahimiza wanachama wote kwa ujumla, anayeona, anayejihisi kwamba yeye ana sifa stahiki kama ambavyo zimeorodheshwa na zikatumwa kwenu, basi kuweza kuchukua fomu hizo mapema na kuzirejesha kwa wakati ili mchakato mwingine uweze kuendelea. Hatutakuwa na rufaa, na ndio maana tumeweka muda wa mapingamizi haya mapema Kwa sababu hatutakuwa na kamati ya rufaa baada ya kuwa tumesikiliza mapingamizi, mapingamizi yametolewa ufafanuzi na kuwekwa kwa mujibu wa katiba na kanuni za CHAWAMATA, basi watakao kuwa wamepita basi wataendelea na taratibu zingine ambazo zitakuwa zinatolewa na kamati. Nasisitiza tena kwamba fomu za wagombea wote kwa ngazi zote, kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, naibu katibu mkuu na wajumbe, fomu zote zinatolewa na kamati ya uchaguzi na usaili unafanywa na kamati ya uchaguzi. Kwa hiyo wote mnakaribishwa kuanza kuchukua fomu kwenye ofisi za CHAWAMATA. Wajumbe hawakosekani kwa ajili ya kutoa fomu hizo. Mchukue fomu ili muweze kuzirejesha kwa wakati, ili kusiwepo na mtu ambaye anaweza kulalamika kwamba nafasi zilikuwa ni finyu za kuchukua na kurejesha fomu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa muda wenu wa kusikiliza tangazo hili.